Kuna issue mbalimbali ambazo zimetokea wiki hii na watu wengi kwenye kurasa za Instagram wananitumia bwana maswali, nataka ili issue ya GSM imekaaje? Nikamwambia basi majibu yenu naomba nitawajibu kesho na nitaomba wewe uwasaidie. Issue ya jana, GSM amejiondoa kama mdhamini mwenza rasmi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Labda tuambie asali ya kujiondoa na sababu gani ambazo wametaja pale kwamba mikataba zile makubaliano ambayo wamewekeana kwenye mikataba haijaweza kufuatwa. Wewe kwa namna ambavyo unatazama GSM kweli alikuwa anastahili kujiondoa au ilikuwa ni mapema sana au nini ambacho unaweza kuzungumza katika swala hili?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanajidanganya kwamba ligi yetu ni tajiri na ina uwezo wa kufanya kitu chochote, ni brandi kubwa na aina nyingine yoyote ile ambayo huwa tunatafsiri namna ambavyo tunaitazama ligi yetu. Ligi yetu bado ni maskini. Of course labda inaweza ikawa na tofauti na kule tulikotoka, kwa sababu sasa hivi kuna fedha nyingi ambayo imewekezwa, lakini wako watu wachache sana ambao wame add value kwenye ligi ya kwetu, na hawa watu kama hatutotengeneza miundombinu mizuri, mazingira mazuri ya kuweza kuwa rafiki kwa upande wao, wanaweza wakaondoka kama ambavyo GSM anaondoka. Lakini pia tunatengeneza ugumu kuweza kupata watu wengine, kwa sababu huu umefika wakati wa kufanya partnership, ni wakati wa kufanya biashara na hawa wafanya biashara wakubwa ambao wanawekeza fedha zao. Kwa hiyo lazima tupunguze usela, yani lazima tuache usela kwenye mpira wetu kama tunataka kuweza kupiga hatua. Leo hii pamoja na utajiri ambao tunauzungumza wa ligi yetu, ukimuondoa Ghalib Said Mohamed, ukimuondoa Mohamed Dewji Mo, ukimuondoa Mzee Salim Bakhresa, Said Salim Bakhresa, unaona kabisa kwamba ligi yetu ni rahisi sana kurudi kule watu wanacheza peku, kurudi kule watu wanacheza vifua wazi, kurudi kule ambako watu wanakaa miezi miwili mitatu hawajawahi kulipwa mshahara. Tunaweza tukarudi kule ambako timu zilikuwa zinasafiri kutoka Kagera wanakuja kucheza Dar es Salaam, wanafika Dodoma gari haina mafuta. Ndiko ambako tunaweza tukarejea. Kwa hiyo bado hatuna utajiri wa kihivyo. Tunao matajiri wachache ambao kwa sasa wameanza kuingia taratibu kwenye mpira na wako kwa sababu ya kufanya partnership, sio ufadhili tena. It's either wanaleta udhamini au wanafanya partnership na vilabu vyetu kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Kwa hiyo ni makosa makubwa kama tutaendelea kuendesha mpira wetu kisela na tukaacha kutengeneza grounds ambazo zitawa accommodate hawa partners tuweze kufanya nao biashara. Kwa hiyo kuna athari nyingi zinaweza zikatokea kwa GSM kuweza kujiondoa. Kwanza ni kuwaogopesha pia wawekezaji wengine, kwa sababu GSM ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa kwenye nchi yetu, na unapoona mtu kama huyu mfanyabiashara mkubwa anawekeza kwenye mpira wetu ndani ya dakika chache ana pull out, anajiondoa, maana yake hata kama kulikuwa kuna mtu mwingine anataka kuja kuwekeza, ni lazima ajipe muda wa kuweza kuchunguza kwa makini na aone shida imekuwa kwenye eneo gani. Kwa hiyo hiyo ni athari ya kwanza ambayo tutaipata. Lakini athari ya pili ndio hicho ambacho nilikuwa nakizungumza. Unajua fedha ambayo anatoa GSM ambayo in total ilikuwa ni kama bilioni 2.1, ni fedha ambayo kiselasela unaweza ukaiona kama ni pesa kidogo. Watu wengi hatujui hata bilioni sorry, take two. Watu wengi hatufahamu hata bilioni 1 na sifuri ngapi. Yaani mkamate mtu barabarani muulize nitajie bilioni 1 ina sifuri ngapi, hawezi kukueleza.
Na sifuri ngapi?
Lakini mtu anaweza akawa amekaa tu huko nyumbani kwao na anaweza kuja kumtukana GSM, hajui hata idadi ya sifuri ambazo zinapatikana kwenye bilioni 1. Kwa hiyo kuna haja ya kuheshimu hawa watu, Simba, Yanga na Azam, kwa sababu ya kuwa na matajiri ambao wanawekeza fedha zao ndani, wanaweza wakaidharau hii pesa ambayo inawekwa. Wakiambiwa mgao wao utakuwa ni milioni 5, wanaweza wakadharau, kwa sababu milioni 5 kwa Simba, Yanga na Azam si kwa sababu vilabu vina fedha, lakini kwa sababu watu walioko nyuma yao wana fedha na wanapata huduma za msingi, wanaweza wasione. Lakini tunavyo vilabu ambavyo vinapanda daraja, hao ni watu ambao wanahitaji hii milioni 5 kuweza kusafiri karibu kwenye mechi 3, 4, 5 za Premier League hapa nyumbani Tanzania. Hawa watu wataenda kuwa affected, na hawa watu ndio wengi. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam ambao wana misuli mikubwa ya kiuchumi, lakini hizi ni timu tatu tu kati ya timu 16. Hizi timu 13 zote zilikuwa zinahitaji hiyo milioni 1, zilikuwa zinahitaji hiyo milioni 5, zilikuwa zinahitaji hiyo milioni 10. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yatakuja kutokea baadaye. Tunaweza tukaishuhudia timu inashindwa kusafiri kwenda kucheza mechi. Tunaiona timu inashindwa kulipa mishahara yake kwa wakati, kwa sababu ziko timu ambazo ukitoa milioni 5 watu wanaungiana ungiana, maisha yanakwenda. Kwa hiyo hiyo ni kitu nyingine ambayo Naiona kwenye ligi, lakini kama kuna hasara nyingine ni kwamba GSM wakati anawekeza kwenye ligi kuu alikuwa anatajwa pia kuwa na dhamira ya kuwekeza kwenye madaraja ya chini, kwenye championship ambayo ni ligi daraja la kwanza na ligi 1 ambayo ni ligi daraja la pili, madaraja ya huko chini. Anapofanya maamuzi ya kuvunja mkataba wake kwenye ligi kuu ambako ndo tunaamini kama anataka kuonekana huku ndio kwa kutangaza biashara kwa kiasi kikubwa, maana yake huioni picha, huioni leo wala kesho ambako GSM atashuka chini kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, kwenda kuwekeza na madhara mengi sana ambayo yanaweza yakatokeza. So kifupi nadhani kumekuwa na usela mwingi. Tunajua mpira wetu pamoja na kuwa kuna hatua ambazo tumesogea, lakini bado kuna usela mwingi unafanyika na bado kuna masela wengi bado wako kwenye mpira wetu. That's why watu kama kina GSM wanaamua kupull out.
Au masela unaozungumzia ni wanafanya kwa makusudi ama ni kwa kutokujua, kukosa, kwa maana ile kukosa uweledi?
Vitu vyote viwili tu. Unajua masela, watu wengi wakisikia masela wanadhani kama ni watu wasiojua. Unajua bora mtu asiyejua kuliko mtu anayejua. Yaani kuliko bora masela wasiojua kuliko masela wanaojua. Hiki ambacho kinaendelea kimefanywa na masela ambao wanajua. Na kuna watu kwenye akili zao tu za kawaida huwa wanahisi kwamba wamewashikia watu akili, wanaweza wakaamua kitu chochote na maisha yakasogea. Wajaribu kutazama, huu ni mkataba ambao tuliambiwa pale mara ya kwanza haupaswi kujadiliwa na upande wowote isipokuwa GSM pamoja na TFF. Lakini unajiuliza, mkataba ambao unahusisha vilabu, yani huu ni mkataba ambao wanaoenda kuutumikia ni vilabu, wanaopaswa kuwa wanufaika wakubwa wa mkataba ni vilabu. Hawa watu wanakosaje nafasi ya kuweza kujadili mkataba? Na kwa bahati mbaya sana Tanzania, kama kuna kitu tunakosa ni bodi ya ligi. Pale hatuna bodi ya ligi, with no disrespect. Ile ni kamati tu kama zilivyo kamati nyingine. Kama ambavyo wewe unaweza ukaoa ukaandaa kamati yako ya harusi ambayo itafanya kazi ya bwana harusi. Yaani kamati ya harusi kazi yake ni kumtumikia bwana harusi. Ni kama watu ambao wanaanzisha kamati za komunio, kamati za kipaimara na kitu chochote kile ambacho unaweza ukakiandaa. Bwana harusi, ile kamati ya harusi inawajibika kwa bwana harusi. Na watu huwa wanakwenda mbali zaidi. Hata zawadi ambayo bwana harusi anapewa, anaweza akawaambia mimi nataka fridge size.
Unakosema hivyo wengine wanaweza wakashindwa kukuelewa watazamaji hapa. Manake tunaona kwamba bodi ya ligi ina mikutano yake rasmi, kwa maana hata uchaguzi mkuu alifanya pia.
Hamna kitu chochote ambacho kinaendelea pale, ni mazingaombwe matupu, kwa sababu kazi ya bodi ya ligi ni kusimamia na kupigania maslahi ya vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na ligi zote ambazo ziko chini, zimerasimishwa, ziko chini ya bodi ya ligi. Hiyo ni moja kati ya jukumu la bodi ya ligi. Hii inayoitwa bodi ya sasa hivi yani haifanyi kazi yoyote kwa maslahi ya vilabu, inafanya kazi zote kwa maslahi ya TFF. Ndio maana nikasema hii ni kama kamati tu kama zilivyo kamati nyingine za harusi, na huu pengine umefika ni wakati ambao vilabu vyote 16 vya ligi kuu Tanzania bara lazima viungane, na hasa vilabu vyenye nguvu na mafanikio makubwa kwenye taifa letu, kwa maana ya Simba na Yanga. Utofauti wa Simba na Yanga ndio unaofanya hii inayoitwa kamati, sorry, hii inayoitwa bodi ya ligi kuendelea kufanya huu usela ambao unaonekana kwa sasa. Simba na Yanga lazima waungane kwa sababu hawa ndio wenye nguvu kwenye mpira wetu, hawa ndio watu wenye mafanikio zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Huu ni ukweli mchungu. Of course kwenye Premier League unaweza ukaenda na dhana kwamba vilabu vyote vinalingana zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo hawa watu lazima washikane. Simba na Yanga wakiendelea kuvutana, Yanga anaona TFF wako sawa, Simba anaona TFF hawako sawa, hawatotoboa. Tanzania tunahitaji kupata bodi ya ligi ambayo moja kati ya kazi zake kubwa ni kupigania na kusimamia maslahi ya vilabu. Hii inaitwa bodi tulionayo, kazi yake kubwa ni kupigania na kusimamia maslahi ya TFF. Ndio maana hata kwenye kuuzungumza mkataba nao pia walipigwa stop. Anayepaswa kuzungumza ni TFF au GSM kwenye huu mkataba. Ndio maana nikasema huu mkataba wangekuwa wameingia kwa niaba ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, TFF wangekuwa na haki, kwa sababu moja kati ya kazi zao ni kusimamia mipango ya maendeleo, kutengeneza sera na kuisimamia timu yetu ya taifa kwa niaba ya serikali. Kama mkataba wa GSM na TFF ungekuwa unaihusu timu ya taifa, TFF wangekuwa wako sawa. Lakini huu ni mkataba ambao unahusu vilabu 16.
Unapozuia hao watu wasizungumze na unataka waende wakavae logo, unataka hao watu wakaweke mabango, unataka hao watu wakautekeleze, ni kutowatendea haki.
Mtazamaji, huyo ni Oscar Oscar mzee wa Kaliua akitema cheshi hapo. Oscar Oscar, hawa GSM waliweka mzigo na TFF wali approach wakakubali, wakaweka mzigo kuna makubaliano ambayo wameweka pale, lakini wakati wanajiondoa wanasema kuna makubaliano yalikuwa hayajawekwa. Tumlaumu nani? Manake tumeambiwa wao ndo walikuwa wanaweza kujadili ule mkataba. Tumlaumu nani? Kwa sababu hii inaathiri mpira wetu kama ulivyokuwa unasema, manake inarudisha nyuma maendeleo. Nani anabeba lawama hii?
Ni TFF moja kwa moja, kwa sababu hawa watu ndio walio saini huu mkataba, na ndio maana naiona kulikuwa kuna haki kabisa ya msingi ya kuweza kuvieleza vilabu kwamba tumeingia mkataba fulani na vilabu vitanufaika kwenye mtindo huu, kwa sababu suala la kuingia mkataba sio kuuza bangi, kwamba ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwamba ukivuta bangi au ukiuza bangi umevunja sheria za nchi yetu. Swala la mkataba ambao unahusisha vilabu ilikuwa ni haki kabisa ya msingi ambayo vilabu walikuwa wanapaswa kuweza kujulishwa. Kwa hiyo kwa TFF kwanza kuzuia tu hawa watu wasijadili huu mkataba ni kuto kuwatendea haki, kwa sababu unawazuia wasijadili, at the same time hawa ndio watu ambao wanaenda kuimplement. Na viko vilabu vingine kwa sababu tu pengine ya umaskini, kwa sababu ya uoga, vililazimika kuanza kuimplement huu mkataba, ikiwa ni pamoja na kuweka logo kwenye jezi ambazo tayari walikuwa na wadhamini wao ambao kwa upande wa kushoto vilabu wamepata, lakini kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya uoga, wakajikuta wanatumikia. Na Simba kwa mfano, Simba mimi sina nao tatizo kabisa. Simba wenyewe waliweka hoja mezani kuuliza tu kupatiwa ufafanuzi kwenye baadhi ya vipengele.
Wako sawa kabisa.
Tunaendaje kuutumikia mkataba ambao kimsingi hatuufahamu? Kwa hiyo TFF badala ya kutumia nguvu kubwa sana, walipaswa kuwajibu tu Simba. Na by any means hawa ni watu ambao walipaswa kushirikishwa, na ushiriki wa Simba ulitakiwa upatikane ndani ya bodi ya ligi. Ndio maana nasema kwa sababu bado hatuna bodi ya ligi, tuna kamati tu ambayo iko pale, ambayo kazi yake kubwa ni kuitumikia TFF. Hatuwezi kutoboa.
Ndio. Sasa kipi kifanyike? Maanake tunaona kwamba jana kupitia mzee wetu Steve Mguto alisema kwamba vilabu havikupokea fedha hizo ambazo kutoka kwa mdhamini, lakini mdhamini alishatangazwa na alishatoa labda hela nusu. Kwa hiyo mdhamini anatakiwa arudishiwe hela zake ama inakuwaje? Maanake hata hao nao pia walishamtangaza na pia hela hazikufika.
Kwanza mimi namheshimu sana mzee wangu Steven Mguto, ni mzee wangu kabisa, ni mtu ambaye anaweza akasimama nyuma na akanitambulisha mimi kama kijana wake, maisha yakaenda. Lakini kimsingi katika hili mzee Mguto na mtu mwingine yoyote yule ambaye anatoka bodi ya ligi hakutakiwa kabisa hata kuzungumza kitu chochote, kwa mujibu wa statement ambayo iliwahi kutolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania kwamba mtu yoyote yule ambaye anataka kuuzungumzia mkataba lazima awe anatoka ama TFF au GSM. So mzee Mguto ni nani hapa? Ulipaswa kuwa mkataba ambaye majibu yake yanatoka kwa katibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania ambaye ndio mtendaji mkuu, au yanatoka kwa rais wa TFF. Kwa hiyo au mtu mwingine yoyote yule ambaye atasemea kwa niaba ya taasisi, lakini hiyo taasisi is either iwe TFF au iwe GSM. Kwa hiyo kwa sababu bodi ya ligi haikutajwa kuingia makubaliano na GSM, mzee Mguto kama mwenyekiti wa bodi ya ligi hakupaswa kuzungumza kitu chochote, kwa sababu kimsingi kwa mujibu wa TFF hajui chochote. So alichokuwa anawaeleza watu ni nini? Kwamba GSM wamelipa au hawakulipa, aliingia wapi makubaliano? Hizi taarifa yeye kazitoa wapi? Bodi haipo kabisa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF, wenye mamlaka kuzungumzia uhalali, legitimacy ya kuzungumzia ni TFF na GSM. Mzee Mguto anajiita huko anakotoka panaitwa bodi ya ligi, huko anakotoka. So bodi ya ligi haikutajwa hapo. Kwa hiyo sidhani kama alipaswa, yani nadhani alitoa tu maoni kama ambavyo watu wakaliua leo hii wanaweza wakakaa na wakatoa maoni, ndivyo ambavyo Mzee Mguto aliyatoa na yeye maoni yake.